Ni kuhusiana na matumizi ya simu. We uko na bebi wako unasema Eh, ndio
Eh? Unamjibu mumeo huyo, mpenzi wako, Uko bize na simu.
hapo hapo, hiyo hapo, chukua. Eh. Ah, ah. Jamani, hey! Eh, unasemaje? Ah, huko huko.
Oh, utasikia, hey, mme wangu jamani, hii jamani, kwani unioni kama mwenzio niko kwenye simu?
Sio jamani.
Hey, yani ukishaona mimi nipata raha zangu tu basi, hey, unaanza maneno. Ah, bwana mimi niache bwana, ngoja kwanza ni nani? Natuma picha huku.
Sasa tukirudi, hilo ndio ambalo tunazungumza, na kama kawaida, wewe tuandikie ujumbe wako mfupi wa maandishi, nambari ni 0683802966 tutakaporejea hapa.
Ai, hatari.
Radio.
Havijawa mzima na raha zako, mambo yanasemaje?
Yes. Safi, mambo poa.
Karibu.
Tuna majonzi, tuna msiba,
Yes, ni kweli, ni kweli,
Ya.
ila pia kwa mimi nayetetea wanaume, yule kijana ya nimefurahi
yule shujaa yule Majaliwa
Bwana Majaliwa.
sana sana. Wanaume wanaweza.
Ndio.
Na hiyo ni vizuri. Unajua mara nyingi tunakuwa tunaona tunasikia wa mkoani, tunaomba na wanaume wa Dar es Salaam na wakitokea matukio kama haya mfanye kama alichofanya Majaliwa.
Wajitose. Waonyeshe ungangari wao. Chipsi.
Sio maana tena huku majanga akitokea watu tena wanaenda kufanya kuiba tena wanaenda kunini.
Chipsi tatizo. Nyie, nyie.
Kuweni na moyo kama Majaliwa, you never know. Si unaona Majaliwa kaenda kuokoa watu pale, kapata kiasi cha fedha, lakini vile vile mpata ajira.
Wanasema wanaume wa da chipsi zinawaponza.
Tusipoteze wakati.
Siku moja uliwaambia wale vyakula vya asili.
Ndiyo.
Haya mama, matumizi ya simu za mkononi ukiwa na mpenzi wako wewe kama mwanamke. Kwanza ilikuwaje kuwaje shoga?
Matumizi ukiwa na mpenzi wako, matumizi ya simu sio sahihi, kwa sababu
Kwanza yani ilikuwaje kuwaje mpaka ukasema hii kitu kimenikurukucha mimi niende nikazungumze?
watu wengi, wanaume wengi wameleta kero hiyo kwangu kwamba mtetezi wetu unapoenda huko, nenda ukaliongelee hili. Baadhi ya wanawake wajirekebishe, wakikubali kurekebishika. Ndio maana nikalileta leo.
Ndio. Okay.
Ndio
Wamesemaje kesi?
kesi kubwa ni kwamba wapenzi wao, wake zao, unakuta mwanamke kashika simu, mme wake kafika ndani, yuko bize na TikTok, yuko bize na kuji Snapchat, yuko bize na kuchati, anacheka mwenyewe.
Ndio.
Mwanaume anamuuliza, mke wangu chakula kiko wapi? Kiko hapo.
Na hata usoni amwangalie.
Anaendelea amwangalii, anaendelea
Ndio.
Nyie.
kufanyaje? Kuchati.
Kuchati, kujitiktokisha.
Ehe. Alafu mbaya zaidi sasa mwanamume anamaliza kula. Sijui ni nini? Ah, bwana hebu yani hayuko.
Ndio.
Hayuko bize na mume wake, yuko bize na simu.
Yuko ulimwengu mwingine.
Sawa sawa.
Sasa hilo limekuwa kero sana kwa baadhi ya wanaume. Wakasema hapana, mtetezi ukienda huko liseme hili.
Ndio.
Tena leo ninawasema haswa wanawake.
Ndio.
Tena waambie,
Ndio.
Wanawake sio vizuri.
waambie.
Mwingine anakwambia alimuita mpenzi wake sehemu.
Mtoko sasa.
Ehe, bwana njoo. Alipofika bize na simu. Kilichompeleka pale sio hicho.
Sasa ungebaki na simu lako nyumbani.
Mimi nachotaka niwaambie wanawake, acheni simu. Mpe muda wako, yani muda wako mpe mwanaume.
Ndio.
Unapoenda kwa mpenzi wako pia zima simu, leta adabu, waache dharau.
Sawa sawa. Habari ndio hiyo. Na kweli hivi hivi Rita, mimi nazungumza na wewe. Yaani tu hata sio mwanaume. Yaani hata mimi Rita eti nizungumze na wewe. Rita. Unasemaje sasa? Raha ya mazungumzo tutizamane usoni.
Tutizamane, tupeane ushirikiano.
Naam.
Chemistry iwepo.
Sasa hiyo unakuta ni dharau. Mimi nasema kabisa wanawake wapunguze dharau kwa wapenzi wao na kwa waume zao.
Kabisa. Naam.
Mwanaume anapofika, simu weka pembeni, kuwa bize na mume wako. Unapokuwa bize na simu ni dharau kubwa unamuonyesha mwanaume, na wanaume wengi hawataki dharau. Yaani wanaume wote tu wanaojua sisi, yani wanaume yoyote anayejijua mimi ni mwanaume hataki dharau.
Habari ndio hiyo.
Wewe wanawake waache dharau kuongea na waume zao wakiwa na simu. Mwingine aliniambia hata faragani.
Astaghfirullah.
Ndio.
Unakuta mwanamke ana simu.
Ah. Sasa simu anatumiaje simu kwenye
Mr.
Utajua sasa ujui.
Ila na sisi tumebalance mambo. Wao wanakuja na malaptop yao mpaka kitandani. Watu wache na sisi na simu zetu.
Hapana jamani.
Alafu kesho ndoa zikiwashinda mnaanza kulia, mnahangaika huku kutwa vikao kuwasumbua wazazi, kuwasumbua washenga, mnaenda kwa waganga kienyeji, oh mume wangu siku
Kazi ndo
Yaani
hizi simuelewi, kumbe mwenyewe na simu lako eti yoki sasa kaja na laptop.
Yusta, unakuta mtu anakutumia message anakuambia dada, mimi na mpenzi wangu nimemuita sehemu tukutane tuongee, kama unavyojua mambo ya kikubwa.
Ndio.
Nakwambia yule mwanamke kapanda na simu kitandani.
Astaghfirullah.
Mwanaume anamwambia vipi? Kapanda na simu.
atakurekodi hao.
Anaongea na simu. Sasa anachokiongea basi kiwe cha pointi.
Eh.
Aidha mama yake kampigia simu, mwanangu naumwa. Anaongea na shoga.
Ehe.
Sasa mwanaume sana anadharau.
Ai. Kabisa, na hiyo ni dharau, yani hiyo ni dharau.
Mwingine anakwambia anapanda na simu kitandani anacheza game. Jamani, kuna muda na kuna muda
Wa game wa bwana mkubwa.
Ila jamani, tuwe wawazi katika hili. Ni tabia mbaya. Wengi tumekuwa tukilalamika pia tunapokwenda kutafuta huduma kwenye ofisi, mataasisi mbalimbali.
Sana. Eh.
Umefika reception pale, unataka kuhudumiwa.
Mtu yuko busy na simu.
Imagine secretary yule ulimkuta pale kwenye kile kioo, kama ndo kioo au ofisi, yuko busy na simu yake. Wengi tunakuwa tunalalamika.
Ehe.
Wengi mahospitalini ukuta wauguzi wako busy na simu, kwenye sijui
Ndio.
Mbaya sana hiyo.
maofisi ya serikalini huko, taasisi mabinafsi wako busy na simu, na ndio maana kuna ofisi nyingine ya vijana mwenyewe huyo hapa pale kwenye mgahawa wake ambao kaajiri wale vijana, marufuku kutumia simu kwa sababu concentration inakuwa haipo.
Ukifika unazima simu unaikabidhi.
Kabisa. Kabisa, kabisa, kabisa.
Kabisa, yani kama unavyozungumza.
Ukitoka, kwa sababu unapokuwa na simu alafu mume wako kaja, unatakiwa kwanza, mimi nasema nawaambia wanawake, weka simu pembeni, mjali mume wako.
Kabisa. Mpokee.
Umenielewa?
Eh.
Yaani ile unapokuwa una chati unafanya hivi.
Maana sasa wewe mume anaingia odi. Kaingia karibu, hata usoni umwangalii. Hujui kabeba kitu gani? Dada angalia nini? Baba ameleta nini? Aya, angalia huko. Na wakicheka mijeu.
Sasa mwanaume mmoja akaniambia najuta hata kwa nini nilimnunulia mke wangu simu.
Wallahi ndio maana wengine wanazivunja.
Wanajuta. Wanajuta. Anasema afadhali angebaki na kitochi.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa unakuta wanaume wengi sasa wanaogopa kuwanunulia wake zao simu nzuri, wakijua kwamba watacheza magemu, wataingia TikTok huko sijui kufanya nini nini. Anakuwa yaani ile mwanaume aliyenunua ile simu msamini tena.
Ndio.
Unaithamini ile simu, kitu ambacho sio sahihi. Ndio.
Nafikiri simu ndio imekutolea posa.
Jamani.
Hapo sasa.
Jamani. Haya, naomba nisome ujumbe huu hapa. Anasema habari hapo studio dada zangu. Anasema unajua mimi ni binti mdogo ila natarajia kuingia kwenye ndoa, na pia kwa mimi ninavyojua ni kwamba mwanamke ukiingia kwenye ndoa inabidi umheshimu mume wako na umtii kwa atakachokuambia.
Yes.
Anasema hivi, anasema dada waambie tena uwachambe haswa, maana wanawake wamezidi. Anaitwa Nasma huyu kutoka Bukoba.
Asante kabisa.
Ehe, huyu mwingine amesema jamani nawapenda sana, anaendelea kusikiliza. Haya.
Hata tukiwa tuko hapa sasa hivi tunafanya kipindi.
Ndio.
Vijana hapa, Yusta pale, mimi hapa. Shoga zangu nyie mko huko mna maongezi, mimi niko na simu. Vijana anajisikiaje? Au wote hapa anakuwa kama anaongea mwenyewe vile.
Hainogi.
Yusta uko busy na simu, mimi niko busy na simu.
Sawa sawa.
Hiyo ni dharau.
Hapana kwa kweli.
Hiyo ni dharau.
Kabisa,
Yaani
Yaani kikweli.
kabisa.
wanawake na baadhi ya watu waache dharau. Mimi naongelea sana wanawake na watetea wanaume, ambapo niko hapa kwa sababu yao kuwatetea.
Kabisa.
Acheni kuwadharau wanaume kwa sababu ya kuongea na simu. Mwanaume anapokuita weka simu pembeni, unapokuwa kwenye faragha na mume wako weka simu pembeni.
Kabisa. Sasa
Kwanza pia kwa
Onyesha
wewe
usalama wako.
heshima, onyesha adabu.
Hata kwa usalama wako, anaweza kusema mumeo ni mpenzi wako tu mwenzangu. Tena zimeni kabisa, wekeni simu pembeni, anaweza kaa na kurekodi
Pembeni.
Kwa sababu unajua, yani tukirudi wewe rejelea miaka hiyo ya nyuma, kwa sababu wewe mumeo amerudi kutoka kwenye mihangaiko.
akakuuze huko. Sitaki hata kusikia mwenzangu. Ha.
Ndio.
Hutaki kujua amerudi akiwa na hali gani. Pengine yule mume kaingia pale ndani kumbe anavuja damu, mwanamke hajamuona kwa sababu yuko busy kwenye simu.
Kwenye simu.
Sasa kesho kutwa yule mwanaume anakwenda anaipata faraja sehemu nyingine, utaanza kumlaumu. Tukiwaambia wanawake nyewe ndio chanzo cha waume zenu kuchepuka, mnakuja juu kama moto wa kifuu. Mumeo kesho anakuambia bwana nataka nijalize mke, unaanza kuwa mkali. Sasa ukali wa nini? Wakati nafasi ulipokuwa nayo umeshindwa kuitumia vizuri. Na ndio maana tunawaambia jamani, unapokuwa kwenye nafasi yako cheza vizuri ili matokeo yaonekane. Sasa wewe bwana karudi, hujampokea mizigo, hata kama ndio huwa harudi na vifurushi, mpokee yeye. Taka kujua ana hali gani, lakini wewe tena karibu mume wangu, karibu, za kazi.
Haki ya nani?
Jamani, mama ya we
Mwingine anachukua ile simu analibutua kule, hatari analiingiza kwenye maji.
atakupiga kofi mpaka uchanganyikiwe akili. Si unanielewa? Ehe, avijao kwa kulimalizia hili kabla tujaenda kwenye Avi Food Point.
Kwa kulimalizia hili, kwanza wanawake tu wajitambue. Wanawake wajitambue na waone umuhimu wa kuwa na waume zao.
Sawa sawa.
Na hata wadada wanaokuwa na wapenzi wao wajengea kwenye ndoa waliangalie sana hilo. Linaweza kukuharibia uchumba, likaribu kila kitu. Mwanaume anataka kusikilizwa, mwanaume anataka kuwa karibu, mwanaume anataka kupetiwa petiwa kila muda.
Ndio.
Sio tu atangulize virungu. Kwa sababu wanaume na wenyewe wanasema virungu vingi.
Maana wakiwa na shida zao ndo simu wanaziweka pembeni, baby baby kama zote.
Unapoenda kwa mume wako, anaweka simu pembeni. Niambie baby, Waache wabadilike.
Kumbe hapo anataka kuomba hela.
Wabadilike. Wawe bize na waume zao, waache simu.
Ndio.
Yaani unapoenda kwa mume wako au mume wako anapofika, weka simu pembeni.
Nasemaje kuweka simu pembeni?
Mm.
Unampa nafasi mwanaume, unampa nafasi Mume wangu
Tension yote juu yake.
Sawa sawa.
niambie.
Oh.
Zima simu.
Mm. Kwanza mwenyewe anajisikia fahari, anajiona muhimu.
Mbona umezima? Kwanza anakuuliza, kwa nini anakuuliza sasa?
Alafu unajua kwa nini dharau? Kweli wewe mbele ya mheshimiwa rais utaongea, anakuongelesha rais umeshika simu.
Na watu wana adabu huko kwa mabosi wao kuliko hata waume zao.
Bosi wako Lydia Igarabuza pale yuko pale anakuongesha hivi, sasa unashika simu. Sasa kwa nini ukafanya hivyo kwa mumeo?
Yaani
Kasa umemchukulia poa, umemwona barida.
Yaani
mm.
Anasema "Ah, huyu naye."
unajua kila, yani mimi nasema kila kama unavyosema hivyo Dalita, kila mmoja ana bosi wake.
Mm.
Mhm.
Mke bosi wako mwanaume.
Habari ndio hiyo.
Kwa hiyo unapofika kwa mume wako kama unavyosema, zima simu. Mwanaume atakuuliza mbona umezima simu?
Sawa sawa.
Mume wangu nakuheshimu, lazima yeah.
Muda wetu, mwambie huu muda wako huu.
Eh, aki anani huyu akija kuchepuka basi tena.
Huu ni muda wako.
Umenielewa? Kwa hiyo atafurahia. Kwa hiyo mimi nawashauri sana wanawake. Hapa tuko hapa kwa ajili ya kujenga.
Sawa sawa.
Mm.
Kwa ajili ya kujenga. Yaani naongelea hili kusimamia wanaume, kuwasemea wanaume, wasionekane wanaume ni hivi na hivi, lakini wanaume pia wana haki.
You are right.
Ndio maana wanalalamika.
Jamani, wanaume kama watoto wanataka tension.
Ndio.
Oh.
Yes.
Wewe mwenyewe waza mwanamke kwamba uko na mpenzi wako afu yuko busy na simu. Kwanza si utajua anaongea na ex wake.
Tena sisi tunavyojua kufura
Inauma sana.
Hey, unaongea na nani?
wanawake. He.
Unaongea na nani? Yaani uko
Uwe ushataka kuikwapua.
Tena utataka uipasue.
okay.
Ndio.
Yani utanieleza, yani mimi niko hapa uko busy na simu,
Utataka uipasue.
Una chat na kusemesha uko busy na simu yako.
utaniambia akwambia jamani, mke wangu niko hapa naongea na bosi wangu. Bosi wako mpaka nyumbani,
Ah, bosi kazini huu muda wa kazi.
Mbaya, kweli kabisa.
mpaka iwajie.
Huwa wanakuja wajuu wao. Lakini wanaume ni watu wastaarabu sana, wakifika wanazima simu. Au
Ndio.
Mm.
anaweka simu pembeni. Au mwanaume mwingine anakwambia mpenzi, ngoja niongee kwanza na bosi wangu.
Eh. Mhm.
Unamuelewa?
Ndio,
Lakini mwanamke hujui anaongea na nani, anachati na nani, unakuta tu.
Ye muda wote tu. Show show.
Na mbaya zaidi wewe toka asubuhi mpaka kuna kucha, yani kukota kukucha mpaka jioni, mume wako siko kwenye mihangaiko, huko kwenye nyumbani.
Eh. Mm.
Si umalize unataka kuchati nao, malizana nao.
Jamani, na ndio maana mimi nikiwa nyumbani kwa kwanza ikifika saa 11 usinipigie simu.
Jamani. Ni kweli, shoga yangu Yusta, hilo kweli.
Sipokei. Mimi sipokei.
Yaani kweli hilo nalijua.
Mimi ikifika saa 11
Yusta utamtafuta mpaka.
Ah, hilo nalijua.
niko nyumbani kwangu nina mume wangu, wallahi utapiga kesho ndo nitaanza kudina misikolo yako.
Hiyo ndo adabu. Na mume wako hivi anajua hilo.
Wewe ulikuwa wasemaje? Hapa ndio hiyo. Aka kwanza nikifika ile simu na yekagauka, kwa hiyo kama kuichukua ichukue.
Analielewa jinsi unavyomthamini pembeni.
Labda itoke, ah, mama anapiga hapa, sijui anataka nini, hebu msikize.
Ndio.
Habari ndio hiyo.
Safi kabisa.
Na ndio maana wanaume wengine wanakuwaga wakali kweli kwa wapenzi wao. Wanasema jamani, yani ana nini tunaita kwamba anani control sana, anipi uhuru, nimebanwa.
Ndio. Uhuru gani unaotaka wewe wa kubana pilipili?
Yani nikifika tu anachukua simu anaweka pembeni. Ah, jamani, kila jambo na wakati wake.
Sasa wewe kazini umetoka asubuhi kazini, simu kutwa unayo. Nyumbani pale umerudi kuna watoto, kuna mume, eh?
Natakiwa uangalie.
Haya utavishughulikia vipi hilhali na simu mkononi?
Wataalamu tu wa kunyonyesha, sema tu hata ukitaka kumnyonyesha mtoto simu weka pembeni, zima kabisa simu.
Tena unashauriwa uizime kabisa kwa sababu zile kelele mwingiliano wa simu.
Sembuse mume.
Niambie. Oi, mtoto asiyekuwa.
Aka mwenzangu, leo tumeungana na vijawa.
Maana yule mwenzangu mtoto akui na kunyonya pia amalizi.
Haya. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo waweke simu pembeni.
Pembeni.
Yaani wawape waume zao nafasi.
Sawa sawa.
Ndio.
Simu waweke pembeni. Tena ikiwezekana waweke kwenye drawer.
Sawa sawa.
Kwanza una raha gani wewe? Mume kwanza unampenda kweli?
Kwa sababu simu,
Eti kwanza vijana.
Mimi hamna wanaoniacha kama wa kwenye faraga.
mimi nawashangaa,
Eti jamani, niambie.
Tena kwenye faraga najisimu.
kwanza nawashangaa wanawake wanakuwa na simu na waume zao. Inaweza ikaja taarifa yoyote mbaya.
Mhm. Kabisa.
Uko na mume wako mambo yakaharibika.
Na sisi wanawake Mungu alivyotuumba sio hatuwezi kustahimili.
Lakini vizuri taarifa mbaya ikaja, umeshamaliza, unashika simu, mume wangu kuna hiki na hiki.
Eh. Ndio.
Lakini kila muda simu simu haifai.
Kaa unafanya kaka customer care.
Kwa kweli.
Kaka customer,
Haifai bwana.
Kama umepewa kitengo, utalipa mwisho wa mwezi.
hebu bwana. Mwenzangu cha call center, cha call center.
Mwisho wa siku mwanaume akipasua ile simu, mume wangu mbaya.
Eh.
Ndio mbabe,
Mwanaume mbabe.
Mbabe.
unyanyasaji wa kijinsia.
Waje, hapana bwana, wako sawa.
Eh.
Ndio
Habari ndio hiyo.
Kwa kweli, kwa kweli.
maana mimi niko hapa kwa kuwatetea, wako sawa. Wanawake wajirekebishe.